Bana, tumeshuhudia Simba wakitafuna viporo vitatu bila ndimu, lakini bado kiporo kimoja kati yake na KMC. Yani mambo ni mazito kweli kweli hapa, unaweza kusema tunakwenda kutazama ule mchezo ambao umebeba hatma ya ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mnyama, kwa sababu Simba akishinda mchezo huu dhidi ya KMC atakuwa wanapishana alama moja tu na klabu ya Young Africans. Simba 69, Young Africans atakuwa na 70 pale juu. Mambo yataamuliwa vipi wenyewe watakapokutana, shughuli itakuwaje? Mambo mengi, muda ni mchache, na muda huo huo mchache pia tunataka Godlisten Muro atupe uchambuzi mzuri kuelekea kwenye huu mchezo. Godlisten Muro, uko vizuri?
Bwana Sisco, mimi niko sawa.
Ndio.
Za siku.
Namshukuru Mungu, uzima upo, silalamiki.
Tulikutana mara ya mwisho wakati Simba amecheza na Pamba.
Simba anacheza na KMC. Na Pamba, yes, Simba na Pamba 5-1.
Performance ya Mutale ya hatari ile. Performance ya bwana Ahoua Mpanzu. Yes.
Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli kwa wana Simba, lakini hapa pia tumekutana kwa ajili ya kutazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kiporo cha mwisho.
Naam. Yes. Yeah.
Je, watakwenda kuyafanya yale ambayo tumeyaona kwenye mechi tatu zilizopita ama watakwenda kuwaangusha wana Msimbazi kuelekea kwenye mbio za ubingwa? Shughuli yake ni nzito kweli kweli. Binafsi ukiutazama huu mchezo Godlisten Muro, unaona ni mchezo ambao unatupa taswira gani?
Taswira kubwa Sisco. Nafikiri kabla watu hawajaiwaza ile Juni 15.
Yes.
Kabla watu hawajaiwaza Juni 15, Sisco nikwambie. Fainali ya Simba ya kwanza ya ligi kuu iko kwenye huu mchezo wa KMC.
Okay. Ndio.
Unajua inawezekana watu kwa sababu wanafahamu ile rekodi ya KMC na Simba.
Yeah.
Unajua KMC tangu amepanda ligi kuu, nafikiri kwa ule mwaka 2020 21.
Ndio.
Unajua hajawahi kumfunga Simba tangu amepanda ligi kuu. Na hata Young Africans nafikiri hajamfunga.
Yes.
Inawezekana ikachukuliwa kiwepesi kwa ajili hiyo, japo sare washai kutoa.
Ndio.
Lakini hatma sasa ya Simba ndo iko hapa. Kwa sababu Simba na michezo 25, pointi 66.
Ndio.
Yanga ana 26 michezo, pointi 70. Ilo gepu la pointi moja manake Simba lazima afikishe pointi 69. Ili uanze kulizungumza gepu la Simba na Yanga, kabla ya kuangalia michezo itakayokuwa imebakia minne ikiwemo dabi yao, lazima Simba amalize kweli sasa hii safari yake ya viporo vinne.
Ndio.
Amefanikiwa vitatu. Mashujaa, JKT, Pamba amefanikiwa.
Yes.
Mchezo wa KMC unaweza ukawa kwa baadhi ya wachezaji ambao huwa wanafikiria sana, kwa maana wazungu wanasema wana overthink. Wakati mwingine sometimes huwa wanaweza wakapanic, kwa sababu ni mchezo ambao una either kuteleza kuifanya ligi ikawe na ahueni dhidi ya anayeongoza, ama ukasababisha sasa ile pressure ndio ikaibuka rasmi baada ya kubakia pointi moja.
Yeah. Ndio. Sawa.
Kwa kama kuna wakati wana Simba wanatakiwa waamini mchezo wa fainali wa kwanza wa ligi yao mgumu si ule wa Young Africans, ni huu wa KMC, ni nyakati hizi.
Yeah. Okay.
Sababu inaweza kuwa umevila viporo vizuri kwenye mechi ya boli jiandaa, alafu ukamchukulia poa KMC. Ukasema kwanza mechi yenyewe kashaihamisha. Alisema anaenda Ali Hassan Mwinyi, kaahirisha, ameamua abaki mjini.
Anaenda Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Pale mbona ubaya ubwela, mambo yakakupalia. Vijana wakacheza, ukashangaa wakapata bao, ikawa kazi yako ni kukomboa sasa.
Yeah.
Unakomboa muda unakwenda. Je, tutafikishwa kule kwenye dakika 100 na ngapi za kucheza? Hapo itakuwa inabakia. Kwa ili kuweza kuibato hii mechi, kama ambavyo walikuwa wanajiandaa na kina Stellenbosch, sijui kina Masri, hii mechi sio masiara. Na ni mechi ya Jumapili.
Yes.
Mungu akitujalia uhai, nafikiri sio mbali, ni masaa machache kutoka leo.
Ndio.
Sivyo? Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi aliyoko KMC ni kama tulivyozungumza siku ile, Pamba alivyotakiwa ashinde ama apate pointi moja ya kumfanya kuwa salama.
Yes. Yeah. Yes.
KMC ana pointi 30 bro. Ni pointi 3 tu kutoka waliko hapa wazee wa playoff, Pamba na nani? Na Prison. Na ni pointi 3 ukiangalia KMC anadaiwa magoli mengi, ana hasi 17.
Yeah.
Sio?
Yes.
Kwa hiyo unapozungumza hapa ni kwamba either Pamba ama Prison, sana sana Prison. Amini Pamba. Mmoja wapo akishinda tu tayari ana margin nzuri kuliko KMC.
Kwa hiyo utashangaa KMC anaweza kwenda kucheza playoff kama ule msimu alichezaga playoff na Mbeya City.
Yes.
Akabaki yeye, kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka vizuri.
Unakumbuka?
Yeah.
Wakati msimu uliopita akamaliza kwenye nafasi ya ngapi? Ya 5, nyuma ya Coastal.
Ya tano. Yes.
Lakini angalia msimu huu mambo yalivyo. Kwa hiyo hata wao hawako katika nafasi salama sana. Sababu waga kuna gharama nyingi sana kwenye kucheza michezo ya playoff.
Yeah.
Unaweza ukacheza ukaangukia pua, ukapewa ile nafasi ya pili ya kucheza na yule mtu anayetoka kwenye playoff ya championship, ukaangukia pua.
Ni kweli.
Mbeya City waliangukia pua kwa Mashujaa. Unakumbuka Mashujaa alipanda kwa mgongo wa Mbeya City.
Yes.
Sio?
Yes.
Unakumbuka Ihefu alipanda kwa mgongo wa Mbao. Unakumbuka vizuri? Kwa hiyo tuna kumbukumbu nzuri ya timu zinazotoka kwenye ligi kuu zikifeli playoff yao zikaenda kucheza na playoff ya championship, mambo yakawa magumu.
Nakumbuka vizuri. Ndio.
Ndio hapa sasa mechi inapoanza kuwa tough.
Yeah. Kuwa ngumu, yes.
You understand?
Yeah.
So kwenye engo hiyo ndio unakuja kugundua mtego wa hii mechi unapokuwa kwenye eneo hili. Lakini uzuri ni kwamba labda Simba anaweza kawa anawaza kitu kimoja. Ndio tumekuwa na game tough hapa katikati.
Yeah, okay.
Inaweza kuwa taarifa nzuri kuliko zote Sisco kwa Simba ni ipi unajua? Kwa sababu kacheza na Mashujaa mjini, kacheza na JKT mjini, Pamba mjini. Inaweza kuwa waliumiza kichwa sana safari ya kwenda Ali Hassan Mwinyi.
Yeah.
Kwa sababu wakati fulani nishazungumza na Amri Kiemba, akaniambia wakati anacheza football yeye, safari tu ya kitimu ile kwamba timu imesafiri huwa ni kama wamecheza mechi nzima, uchovu wake.
Ndio.
Yaani kama umecheza mechi nzima. Whether utasafiri kwa ndege, sijui kwa nini, lakini ni safari. Safari unajua inaanzaga kwenye akili eh?
Yeah.
Yaani ile kuanza tu kuchoka Sisco. Sisco ndio unaenda Bukoba na ndege. Umeitwa kuna harusi unaenda kuhost.
Ndio.
Kuna tamasha la sport unaenda kulifanya.
Yeah.
Sisco ndo MC. Ila tu ukiwaza ile distance tu tayari unaanza kuchoka kiakili, bado kimwili.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukaona labda taarifa nzuri ni ile mechi KMC kuamua kuirejesha hapa Dar es Salaam. Inaweza kuwa the best kwao kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi ya Berkane ya fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho.
Yes. Okay.
Lakini kwa maana ndani ya ligi kuu mimi naiona mechi ngumu sana hii. Wanacheza na timu ambayo inaweza ikachezea mpira. Simba akicheza na timu ambazo zinapaki basi zinakuwa ngumu, huwa anapata ugumu kuzifungua.
Ndio.
Anachoka sana kuzifungua. Lakini akicheza na timu zinazopenda kuchezea mpira, anapata shida yeye kuulizwa maswali ya kufunguliwa defense yake.
Okay.
Unaona inavyokuaga.
Yes.
Kwa hiyo anacheza na timu ambayo ina material nzuri, vijana wana players ambao wanaweza sana kuchezea mpira. Kina Redemptus Musa wale.
Yeah.
Miongoni mwa vijana wanaofanya kazi nzuri sana.
Okay.
Lakini ni miongoni mwa mechi tafu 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 sana. Hasa position ya KMC mwenye pointi 30, pointi 3 kutoka kwenye playoff, na Simba ambao ndo wanakitazama hichi kiporo.
Yeah.
Kwa hiyo yuko kwenye mtego huo ambao ni timu ishai kuwapa testi ngumu misimu kadhaa iliyopita, kupata sare hii na kadhalika.
Ndio. Yeah.
Tunapozungumza hapa, Simba ameshapata sare dhidi ya timu ambazo hazikutarajiwa kuonekana zitaondoka hata na alama moja. Utakumbuka ana sare 3 tu msimu huu.
Ndio.
Katika michezo 25 ameshinda moja, ameshinda 21, sare 3 na kafungwa mchezo mmoja tu ule wa dabi.
Yeah.
Sasa katika hizo sare 3 angalia material ya timu ambazo zimempa Simba sare.
Ndio.
Ukimtoa Azam kwenye ile sare ya 2-2 kwa Mkapa, ambapo material ya Azam ukitazama players wanachezea mpira.
Ni kweli.
Coastal 2-2, unakumbuka vizuri. Na ile sare ya Fountain Gate ambayo ilionekana Simba alikuwa tayari ashacapitalize mchezo Manyara hapa Tanzania kwa raha.
Vizuri sana.
Sasa anacheza pia na timu ambayo inaweza kuwa haipishani sana mfanano wake na Coastal, kuchezea sana mpira, kuenjoy football.
Ndio.
Kwa hiyo what a game to be honest Sisco. Kabla ya dabi ya Juni 15, brother, moja kati ya mechi ambayo Simba atatakiwa kuzicheza kwa mtindo wa fainali, kitu ambacho Fadlu amekuwa akikifanya mara kwa mara.
Yes.
Sijui wewe unaitazamaje na umejipanga vipi Jumapili kwenda zako KMC pale, lakini inawezekana isiwe ni mechi ambayo watu wanaifikiria, nitalala tu, tampigia Sisco, oya, matokeo vipi Sisco?
Ndio.
Bwana Simba imepanda imeshuka. Ni mechi ambayo watu wawe active kuitazama. Inaweza ikawa na drama drama, lakini bado Simba ana nafasi kubwa sana.
Ndio bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante bwana Zanetti.
Bwana, Simba na nafasi kubwa sana ya kupata matokeo na kuendeleza lile bato la kuwania taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pongezi kwako ambaye umeendelea kuiamini na kuichagua Data Sports. Hongera kwako ambaye Unaendelea kutufanya tuwe na imani kubwa sana kukupa taarifa bora za michezo, lakini kongole kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe channel yako bora, channel yako pendwa ya michezo kwa maana Data Sports. Endelea pia kufanya hivyo, lakini si mbaya kama utamstua na jirani yako, umwambie bwana chimbo na taarifa bora za michezo ni Data Sports. Kwa hiyo kama hajawa mwanafamilia basi afanye hivyo ima, ili aendelee pia kupata taarifa nzuri zenye ukweli ndani yake. Na watu makini kama kina Muro ndio ambao wanazitoa taarifa hizo kwa data na si kuzungumza zungumza tu, na ndio maana tunasema Data Sports hakika no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru, mimi naitwa Cisco. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.